Guest wetu, Head of Public Service Felix Koskei, pamoja na waziri wetu Murkomen, PS Kiptoo, governor na viongozi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuye kakomwa deputy, kuye kakomwa governor nebo Elgeyo Marakwet County, ane abunu Kaptorokwo, abunu Mokwa, abo Kapkei. Ngongen family nekile Kapkei eng Mara yo, ko ka yoto. Lakini ami Uasin Gishu County as deputy governor Uasin Gishu, na nimefika hapa kwa niaba ya governor, kwa niaba ya county ya Uasin Gishu, kwa sababu Elgeyo Marakwet County wamekuwa majirani ya ukweli, majirani wa kutusaidia. Ile maji sisi tunatumia pale Eldoret Town, 95% inatoka hapa Elgeyo Marakwet County. Ile maji tunatumia hii schemes yote ya Moiben na Ainabkoi, 95% inatoka hapa Elgeyo Marakwet County. Na tukiona kwamba kuna program nzuri kama hii, kama county ya Uasin Gishu, lazima tufike, tusimame na nyinyi, tusaidiane. Na sisi tunaunga mkono sana PS Kiptoo, hii program yetu ya Kaptagat Integrated, kwa sababu beneficiaries wengi, beneficiaries wakubwa ya maji ya Kaptagat na conservation ya Kaptagat ni sisi Uasin Gishu County. Sisi tunataka kusema karibuni pale Uasin Gishu. President wetu ametupea affordable housing karibu 10,000 units. Na pia watu wa Elgeyo ya vitu yenu imeongezeka pale Eldoret County, Eldoret ama Uasin Gishu. Pia tunataka tuendelee kulisha Eldoret na kuleta chakula. Mimi sitakuwa na maneno mengi. Amache kityo alechi CS Murkomen, huyo kijana ni ndugu yangu na ni age mate wangu. Nasema asante sana kwa sababu umechunga yeye na amefanya kazi mingi. Na Felix, Head of Public Service, mimi nataka niongee pia kwa niaba ya hawa wawili kutoka Elgeyo Marakwet County. PS wetu pamoja na CS Murkomen, ile kazi umesikia wanasema wanafanya hapa Elgeyo Marakwet County, wanafanya pia pale Uasin Gishu. Wametusaidia sana, wamesimama na sisi kwa mambo ya maji, kwa mambo ya security, kwa mambo ya barabara. Na ukisikia Elgeyo Marakwet wakisema asante, pia sisi Uasin Gishu tunasema asante. Ako kimwae kele ngolin kurayat arap Ruto making'olole en koroni. King'olole, mi chi nekosomchin arap Ruto kura, ongeborchi Felix kelechi William Ruto ni two term. Tuweke vizuri namna hii, namna hii, two term, two term, two term. Asanteni sana na wacha Mungu awabariki.
Bas, kongoi mising, ongeribokchi our deputy governor na ni mtoto wa nyumbani. Head of Public Service na viongozi wetu. Mimi nataka nichukue fursa hii nipongeze board ya Mokwa Girls na principal mpya wa Mokwa Girls. Wameinua Mokwa na Mokwa imeanza kuonekana kwa map ya dunia. Mokwa was one of our best schools and we are as a county proud ya kwamba the new principal na pia our board ikiongozwa na Meshack kijana wetu wameanza kuamsha Mokwa. Na mimi kama gavana wa eneo hili nataka niwaahidi ya kwamba tutashikana mkono. Mimi nataka tu niombe Mokwa Girls ya kwamba wakati watu wote wanakimbilia wanafunzi kawaida, nyinyi mkuwe specialist wa sports ili tusaidie nyinyi. Tayari Head of Public Service, mimi tumetrain kwa Elgeyo Marakwet. Every primary school, every secondary iko na mwalimu coach. Na hata Mokwa Girls tulitrain mwalimu mmoja, na Mokwa Primary kuna mwalimu sasa ni full coach wa athletics. Kwa hivyo nataka ikiwezekana muanze hiyo program ya athletics, na sisi kama county tumesema from April nyinyi mtakuwa ile holiday camp ya athletics ya eneo ya Keiyo South watakuwa wanafanyia hapa Mokwa Girls ili watoto wetu wakuje kutrain wa kukimbia. Ya pili, kwa Head of Public Service, Mokwa wameomba hapa wasaidiwe, wainuliwe hii infrastructure. Mi nataka ile wameomba uongezee primary, na kuna day school pia hapa ya Kaptilol waweke kwa hesabu, lakini usisahau shule inaitwa Kitany Boys. Kitany Boys sasa iko na 1200 students. Mwalimu ananiambia watoto, nilienda juzi nikitrain watu wa coaches, vijana karibu hata hawana mahali ya kulala. Kwa sababu ni the best boys school in Keiyo South, mi nakuomba uweke executive order kwa PS Chris, aone pia Mokwa, aone pia Kitany Boys, ili pia mashule zetu za hapa karibu ianze kuinuka iende juu. Kuna kitu watu wameomba hapa kidogo. Ng'alekab sipitalit, Head of Public Service. Hii hospitali ko kitekwech Arap Moi. Kingochutu aek governor, ko ki level 3, lakini kimakotinye tuguk chechang. Kit netai, kimakotinye radiology, matinye X-ray, tumeweka X-ray. Matinye ultrasound, tumeweka ultrasound. Kimakotinye lab nekararan, kokende lab kupitia ile program ya NESP, na iko na lab ya maana sasa. Kit kityo, kimatinye beek, ko kikedrillen beek.
Kimatinye theatre, ko kiketech theatre mpaka sasa tumeequip. Ile kitu inabaki mimi kwangu kama governor ni daktari surgeon ambaye tunatangaza daktari yenu February, tunatangaza surgeon anakuja hapa. Na wiki hii on Friday watu ya KMPDC wanakuja kuinspect Kaptarakwa kwa sababu sasa iko na kila kitu inahitajika. Wanakuja kuinspect, kuupgrade to level 4 hospital ambaye itakuja hapa. Kwa hivyo mimi nataka tu, Head of Public Service, peana tu nini kidogo ili tusaidiane. Ya mwisho, Waziri Kipchumba, wewe na PS Kiptoo kama watoto wa nyumbani, we don't take for granted the good job you are doing. Kimache kemwoiwok kongoi ak kemwoe kele kimwochini chi kongoi kosobe anan nee. Tunasema asante kwa kazi mzuri. PS wetu, kwa hii program yako, sisi kama county tuko na ile inaitwa wealth creation, tunashikana na hii program yako kubadilisha maisha ya wananchi ili kila mmoja, kila familia ikuwe na pesa yake. Waziri Kipchumba, naona kuna hii insecurity umemaliza na sasa umekuja kwa pombe. Amache alechin kongoi mising. Achek Elgeyo Marakwet kokile kindoi rani kemetoi maiyek sikorubu biikab Kenya chun alak ak bangik. Ak amache amwaun Kipchumba alechin makoyachen bichu. Angot rani ngiker komami chi rani ne wasiwasi anan nee. Omwache sosi makiyokwok biik Jumatatu anan nee. Orabach sosi sikonai kole makomi chi area ini. So Kipchumba, tilil areait, makoya, na tunakuambia endelea hivyo. Kakimache kityo kesom vijana tugul. Ngot kakotitirin maiyek kidogo. Mimi nimeona marafiki yangu che kakotitir maiyek kidogo na wamewacha sasa. Nimeona wamama wale walikuwa wanapiga pombe wamewacha sasa. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba chi age tugul nekokomete maiyek, chi kijana ama mama, tumeamua ya kwamba, na nimeambia MCA, kila mtu mwenye amewacha pombe eneo hili na amebadilisha mawazo yake, amebadilika kutoka Saul mpaka amekuwa Paul ile ya Biblia, nataka ureport pale Kitany VTC. Tumesema ni free of charge, enda chagua kitu unataka. Unataka bakery, unataka kushona kiatu, unataka plumbing, unataka electrical, enda chagua na ufanye. Mimi na MCA tutafanya arrangement, mambo yako ya fees, kazi yako tu ni kusoma, pata ujuzi, enda ufanye kazi kwa affordable housing na uache pombe kabisa. Wangapi wanasema tukue watu ya kuona mbele? Tunataka tukue watu ya kuona mbele. Bas, that is the thing that we want to do ili tubadilishe maisha ya watu wetu. Otherwise, mamache amwa kosir yoto, kamwa Mheshimiwa MP ng'alekab beek eng yu. Mimi kama county tuko tayari kuwarudishia ule mtu wenu alikuwa ana manage water, maji hapa. Kwa hivyo maji ikikuwa tayari tu, tunaleta ule engineer alikuwa ana manage maji. Ya pili, huyu our PS water. Elgeyo Marakwet tuna supply maji Uasin Gishu. Tuna supply maji kila mahali, hata ile River Kerio ya kwenda Turkana. Lakini bado tuko na shida sisi wenyewe. PS, kwa sababu umekuja leo, PS wa maji, utusaidie kabisa, na sisi ndio the leading conservation county in this area. The best forest you will ever get iko kwa Elgeyo Marakwet County. Tumeconservia watu, lakini sisi tunateseka kwa maji. Utusaidie PS, hii project ya Mokwo, ili watoto wetu wapate maji, ili tuendelee mbele. Lakini mi ng'oliot agenge ne kityo nekamoche amwochi biikab gaa. Kamwa MP ng'alekab mbolea. Amache amwoiwok leo tukiongea, Head of Public Service na mawaziri wetu Kipchumba na pia PS, nataka mfikishie rais ya kwamba mimi kama gavana wa Elgeyo Marakwet nikiingia 2022 nilikuwa na store moja ya mbolea Kapsowar, lakini tangu program ya mbolea ikuje,